Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama hii leo kutokea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo jijini Arusha, ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya COASTAL Union, mchezo ambao Simba wameweza kutoa burudani safi na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya Wanamangusha, ambapo nyota ya Steve Dese Mukwala siku ya leo imeweza kung'aa kwa mchezaji huyu kuweza kuscore hat-trick. Kabla kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na hat-trick ambayo ameipiga mchezaji Steve Dese Mukwala na kuweza kufikisha mabao 8 kunako ligi kuu ya NBC, like video yetu ili tuende sawa. Fahamu katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kufungua milango kwa kuweza kuscore bao la kwanza katika dakika ya 30 kupitia kwa mchezaji Steve Dese Mukwala akipokea cross safi iliyopigwa na David Kameta Duchu ambaye siku ya leo aliweza kuvivaa viatu vya Shomari Kapombe. Lakini kabla ya kwenda mapumziko tunashuhudia Elie Mpanzu Kibisawala, nyota ambaye naye pia alikuwa na mchezo safi siku ya leo katika dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 2 aliweza kupiga cross, kisha Steve Dese Mukwala akaweza kupasia nyavu na kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake kuashiria half time, Simba alikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0. Katika kipindi cha pili mnyama Simba msako ukawa ni ule ule. Katika dakika ya 56 mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala aliweza kustrike shuti kali, shuti hilo likaweza kupanguliwa na mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya COASTAL Union kisha kutua katika miguu ya Steve Dese Mukwala, na Mukwala akaweza kuandika bao lake la tatu na kufikisha mabao 8 katika ligi kuu ya NBC, na Mukwala akaweza kuondoka na mpira leo mara baada ya kuscore hat-trick katika mchezo ambao Simba walikuwa wakihitaji alama 3 kuelekea katika mchezo wao wa Kariakoo Derby. Fahamu mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu inayoongoza ni Young Africans ambao wao wamecheza michezo 22 wakishinda michezo 19, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 58 na kuruhusu mabao 9, goal difference ni mabao 49 wakiwa na pointi 58. Katika nafasi ya pili wako Simba ambao wamecheza idadi ndogo ya michezo wakicheza michezo 21 wakishinda mechi 17, sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 46 na kuruhusu mabao 8, goal difference mabao 38 wakiwa na pointi 54 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tofauti ya alama kati ya Simba na klabu ya soka Young Africans ni tofauti ya alama 4. Kumbuka kituo kinachofuatia ni mechi ya Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 kupitia meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba ameweza kufunga maneno mazito. Cha kwanza anasemaje? Anasema Ramadhani Karimu, ambapo ikumbukwe huu ni mwezi wa Ramadhani kwa upande wa mfungo kwa Waislamu. Sasa mara baada ya kusema hivyo akaendelea na kusema hivi: roho zetu kwa tu, hongereni sana vijana wetu, haikuwa nyepesi, lakini kwa spirit ya mapambano tumefanikiwa kuondoka na alama zote 3 na magoli 3 tukiwa ugenini. Kituo kinachofuatia ni kwenda kucheza mechi dhidi ya mtani wetu, lakini mechi hii itakuwa ni mechi ya kuamua ubingwa wetu msimu huu. Kwa hiyo tunawasihi vijana muendelee kuonyesha moyo wa kuipambania klabu ya soka ya Simba Sports Club. Huyo ni AHMED ALLY akijisibu na kujinasibu kutokana na kiwango kizuri ambacho kimeonyeshwa na klabu ya soka ya Simba hii leo. Na ikumbuka amesema kituo kinachofuatia ni mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo wanaamini kwa spirit ambayo vijana wameweza kupambana na wachezaji wameweza kupambana, basi spirit hii moja kwa moja atakwenda kupambana katika mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya watani wao ambao ni Young Africans.